Wa burudani za Wapo Radio FM Nuru ya Jamii 8.1 ndipo ambapo unaweza ukatusikiliza ukiwa Dar es Salaam na Pwani, 101.9 ukiwa Arusha, 99.3 Dodoma. Lakini pia Mwanza 105.3 natusikiliza kwa uzuri sana, 107.
Hodi.
Karibu.
Sasa hizi shemeji.
Salama, karibu.
Shoga yangu nimemkuta?
Ah, shoga yako ametoka, hayupo.
Basi kwa kuwa hayupo ngoja nirudi.
Hapana shemeji. Kwa kuwa shoga yako hujamkuta basi uondoke. Hata mimi sinipo, karibu. Karibu shemeji, kwanza njoo ukae. Kaa basi kwanza. Ah, shemeji, umemuulizia shoga yako. Vipi nyumbani kwema?
Shemeji, nyumbani sio kwema.
Sio kwema kivipi?
Hadi nimechoka. Nataka niende nyumbani.
Unataka kuondoka kwenu?
Nataka niondoke nyumbani.
Kwa nini unataka kuondoka kwenu?
Yaani kwanza mume wangu ananipiga hatari. Kwanza analewa.
Amekuwa mlevi?
Analewa hapo ananipiga.
Ameanza tabia ya kukupiga.
Nataka nirudi nyumbani kwetu.
Sasa shemeji, kurudi kwenu lakini sio suluhisho. Mimi nafikiri kuchukua uamuzi wa kurudi kwenu sio suluhu. Inatakiwa utafute suluhu. Hebu nikuulize kitu. Mume wako bado unampenda?
Ndio, bado nampenda.
Bado unampenda mume wako? Sasa kama unampenda mume wako, wala suluhu sio kukimbia. Hapo maana yake unachokifanya ni kama unataka kulikimbia tatizo. Hebu nisubiri. Shemeji, sasa hapa itabidi tuongee taratibu. Au sasa tunafanya uchawi.
Uchawi?
Umekiona hiki kichupa hiki? Umekiona hiki kichupa? Hii ndio kiboko ya mumeo. Hebu shika hiki. Shika, acha uoga.
Kama itanisaidia.
Shika, nimekwambia shika. Wewe shika kwanza. Shika afu mimi nitakupa maelekezo. Acha uoga. Wewe si umesema bado unampenda mume wako? Hiyo ndio kiboko yake. Sasa unisikilize. Nisikilize kwa makini. Hiyo ni dawa. Ukimwona mume wako anarudi kutokea mbali, yaani hiyo inabidi uwe nayo karibu. Ukimwona mume wako anarudi kutokea mbali, fungua hiyo kichupa hicho, weka hiyo dawa itie mdomoni. Hayo maji maji unayaona humo, yamiminie mdomoni, sawa? Hakikisha usiiteme mpaka mume wako awe ameenda bafuni kuoga. Sijui umenisikia hapo? Unapoweka mdomoni, hakikisha usiiteme mpaka uhakikishe kwamba mume wako ameingia bafuni kwenda kuoga. Unaenda jalalani, unaenda kuitema hii.
Kwamba itanisaidia?
Yaani hii itakusaidia. Hebu niamini, hebu naomba niamini, itakusaidia kwa kuwa hata mimi mwenyewe imeshanisaidia.
Kwanza shemeji kasema akirudi asinikute.
Yaani ni kweli, sikilize mimi ninachokwambia. Na ndio maana nimekupa hii kwa sababu hii najua ni kiboko yake. Wewe fuata tu maelekezo haya niliyokuambia.
Ah, sawa.
Mimi naamini itakusaidia. Tena utanishukuru baadaye.
Nitafurahi sana ikisaidia.
Lakini haya mambo shemeji ya kusema kwamba unaondoka kwenu sijui kwenda wapi, hiyo sio suluhu.
Ah, shemeji, hata ungekuwa wewe usingevumilia.
Zingatia jambo moja, usiteme hiyo dawa mpaka mume wako awe ameenda kuoga. Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji, nashukuru sana.
Haya. Mabinti wa kilewa. Yaani wewe kukurupusha kidogo tu unataka kukimbilia kwenu.
Kufurahia uzoefu mpana na bora ulioenea nchi nzima Tanzania. Kupitia